Hii ni Focus News.
Licha ya kuwepo kwa madai ya kwamba jeshi la polisi nchini Tanzania limekuwa likitumia nguvu kubwa katika utendaji kazi wake, ikiwemo kuwakamata watuhumiwa makosa mbalimbali bila ya kuwa na ushahidi wa kutosha, na hivyo kuleta usumbufu kwa watu waliokamatwa, ikiwemo kusota rumande kwa muda mrefu. Serikali ya Tanzania imesema hatua hiyo inatokana na mchakato na utaratibu wa kisheria. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tanzania George Simbachawene wakati akizungumza nami hasa kuhusiana na masuala mazima ya hali ya usalama wa raia na mali zake, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa madai ya kuwa jeshi la polisi nchini Tanzania limekuwa likitumia nguvu kubwa katika kuwakamata watu.
Kwenye jambo hilo kimsingi niseme tu kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kuhakikisha kwamba linachukua hatua kabla hata ya madhara. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amehisiwa, akakamatwa, akafanyiwa mahojiano. Ni utaratibu wa kawaida tu wa kisheria na sheria inaruhusu.
Lakini Mheshimiwa Simbachawene, tumeona watu wamekuwa wakikamatwa na kusota kwa muda mrefu lumande, na mwisho wa siku wanakaa miaka mingi, lakini baadaye wanatoka nje kwamba hawana hatia na polisi ndio waliohusika katika kutengeneza mashtaka na kuwafikisha kule. Hili kweli kwa namna moja ama nyingine huoni kwamba linakuwa linatia doa jeshi la polisi katika utendaji wake kazi?
Mimi nadhani swala sio jeshi la polisi. Swala ni haki jinai, kwamba katika haki jinai mchakato wake unajulikana kwamba mtuhumiwa lazima akamatwe. Akikamatwa kwa kesi ambazo hazina dhamana atakaa rumande mpaka pale ambapo uchunguzi wa kesi yake utakapofika mwisho. Kwa hiyo upelelezi na wenyewe ni mchakato, lakini uko utaratibu wa kufungua mashtaka dhidi ya mhusika, ambapo mashtaka yatafunguliwa tu kwa kibali cha mwendesha mashtaka mkuu wa serikali pale ambapo ushahidi kutokana na upelelezi umedhihiri kwamba huyu mtu anayo kesi ya kujibu. Sasa nataka nimalizie.
Lakini labda Mheshimiwa Waziri Simbachawene, huoni kwamba kama utaratibu huu umepitwa na wakati, kwa sababu anakamatwa mtu na pengine ushahidi wa kutosha unakuwa haupo, matokeo yake anasota kwa muda mrefu, akitoka ndio hana hili wala lile?
Nilitaka kukueleza kwanza kabla tufika hata kwenye swali hili. Katika msingi wa mchakato wa ufanyaji wa hii haki jinai, na kama nilivyoeleza katika hizi hatua zake, na wako wahusika mbalimbali, wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaona, je, katika tuhuma ulizokuwa nazo kosa lipo au ushahidi unadhihiri au haudhihiri. Ni mchakato, na kwa kuwa ni mchakato ndipo unapokuta mtu amekaa rumande kwa muda mrefu kidogo. Lakini hata ngoja kwanza.
Pengine mchakato huu
Lakini hata sisi serikali, akiwemo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba zake kama mbili hivi tangu akuwa ameshika madaraka, lakini hata mimi kwa nyakati tofauti tumekuwa tukipiga kelele sana juu ya watu kukaa mahabusu kama hakuna ushahidi wa kutosha. Lakini tuseme tu kweli kabisa kwamba kimsingi kwa yule anayeathirika kwa kukaa muda mrefu uliopita kiasi cha kawaida, kwa kweli sisi serikali hatuungi mkono jambo hilo. Sasa nini kinatokea? Kwa nini haki jinai iko katika msingi huo? Sisi tumerithi mifumo kutoka na
ya kikoloni. Namna ndio hilo Mheshimiwa Waziri, nilitaka kusema kwamba pengine mifumo hii ambayo jeshi la polisi imerithi kutoka kwa mkoloni kwamba imepitwa na wakati na sasa kunatakiwa kufumuliwa upya ili liwe la kisasa zaidi.
Na ndio reforms zinazofanyika. Tunabadilisha sheria zetu kila mara, na utaona kila mara mwanasheria mkuu wa serikali analeta mabadiliko ya sheria mbalimbali za uendeshaji wa mashtaka. Na haya yote ni katika kuboresha haki jinai, kwa sababu ni kweli kwamba mtu aliyekaa mahabusu muda mrefu halafu ushahidi usidhihiri halafu akaachiwa, hatuna mfumo wa kisheria wa kumlipa fidia, haupo. Inaitwa malicious prosecution.
Mheshimiwa Waziri Simbachawene, pia kumekuwepo na matukio kadha wa kadha, baadhi ya watu kufanyiwa matukio ya kinyama na kushindwa kuwakamata watuhumiwa. Nini kauli yako kama waziri mwenye dhamana ya kulinda raia na mali zao, hasa matukio yanapotokea na polisi wanadaiwa kwamba kushindwa kutekeleza kikamilifu kuwakamata watuhumiwa?
Unajua, ndipo hapo ninaposema hata lile swali lako la kwanza ukiangalia ulivyoliuliza, lilofuata, liloisha na hilo uliuliza, kuna contradiction. Unazungumzia polisi kuwakamata watu bila kuwa na ushahidi, na hapa unazungumzia kuna watu wanatuhumiwa lakini polisi haiwakamati. Kwa hiyo you see the contradiction. Kwa hiyo ni ngumu sana kubalance mizania. Ukitaka kujua umuhimu wa jeshi la polisi, hebu tuamue siku moja tuseme polisi wote wakae wasiwepo, alafu tuone mtaani kinatokea kitu gani. Kutakuwa kuna balaa. Yaani mwenye nguvu atachukua cha mtu wa nguvu, mwenye nguvu kutakuwa kuna hali mbaya. Kwa hiyo polisi waacheni wapate lawama, lakini umuhimu wake utabaki pale pale kwa nchi yetu ya Tanzania.
Hii ni Focus News, nami ni Deo Kaji Makomba.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari wa chungu tele.